Okay, ulionekana unaongelea issue sana ya Steve Nyerere, uliongelea mahusiano yenu na ukaongea sana kuhusu yeye. Kipi hasa kilichokuinfluence mpaka ukaanza kuongea yale yote ambayo uliongea?
No, tena bora hata umeniuliza. Unajua wakati huu hatuhitaji tena kumwongelea mtu kwa sababu maana ya sanaa ama maana ya msanii ni kioo, sio cha jamii. Sasa kuna wakati mnakwazana, hata vikombe kwenye makabati wa weva vinakwazana, sio? Nilimsikia yeye aliongea kistaarabu sana kwenye Leo Tena, alijibu Fey ni msanii though kwanza alisema kwenye interview yake yes, lakini nilivyokuja kuisikia tena watu walinitumia Fey sikiza, nikasikia nikaona maskini ameongea vizuri, nikapenda.
Si msanii.
Kwa hivyo sitaki tena kuongelea chochote kibaya cha Steve, yani sitaki tena, yani from today, yes, from today sitotaja jina lake tena kwa ubaya, never, sitaki, kwa sababu bado tutabaki kuwa ni wafanyakazi, mimi naye.
You are good.
Kuna siku tutafanya kazi pamoja, ushanifahamu, ni mfanyakazi mwenzangu na ugomvi upo, yes. Kwa hiyo
Kuna watu walipokea tofauti sana. Hebu na sasa hivi wanavyosema kwamba Steve Nyerere pamoja na Sister Fey hawako vizuri. Hebu weka clear hii.
no, sisi ni wafanyakazi, tunafanya kazi moja. Mimi ni msanii kama mlivyomsikia alivyosema yeye mwenyewe. Alisema mara kwanza nafikiri kwa hasira. Unajua mara kwanza mtu kuona klipu zangu zile mtandaoni, sio yeye tu, yoyote atastaajabu.
Walipokea tofauti.
Yes, yoyote yule atapokea tofauti, lakini atakapozidi kuendelea atajua kabisa, aha, kumbe Fey hayuko hivi tunavyomfikiria.
There is love.
Yes, kumbe yuko hivi, haya ni mapenzi. Sasa nafikiri kakaangu ameliona hilo, na baada ya kuligundua hilo akaona okay, yeah. Kwa hivyo hatuna, mimi sina ugomvi naye, hata nikifa leo mashallah, namuomba pia naye anisamehe kama kuna sehemu ambayo nimemkosea, na mimi nimemsamehe yeye kama kuna sehemu ambayo nilikwazika. Ni kweli nilikwazika sababu niliongea sana kwa hasira na nini, but now I don't wanna. Hata nikifa nataka niende nikiwa salama kabisa, si unajua.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.